Yes bwana, nimemfuata Bouncer Diamond Platnumz mpaka gym.
Mimi nakupa mawazo. Yaani isegee mtu ende pale kama saa 8 au saa 10 twende pale.
Of course huu ndo ambako anafanya mazoezi yake ya kila siku. Of course namuona hawa wenzake bwana, ni aje babangu?
Anaomba kila kitu bure.
Tuko vizuri.
Twenzetu saa ngapi?
Uchebe naye. Uchebe kumbe naona anafanya mazoezi sehemu moja na One.
Kesho.
Acha bwana.
Hapo unajua watu hawajuagi, mimi kakaangu kanilea unajua.
Acha bwana. Kweli One?
Unasema kanilea huyo hata sasa tumeelewa tunapambana, si unajua?
Mambo zimekubali, mnamuona Uchebe.
Tunapambana, si unajua?
Au vipi?
Bana leo gari yangu naipaki. Watu wote wanasema bana Onesmo tupeleke Sinza. Wewe njoo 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 njoo. Alfred na full tank unakaa wapi? Unakaa wapi?
Mimi nakaa Tegeta.
Unakategeta.
Bana mkubwa Tegeta.
Nasema wanaanza watu wa Sinza.
Oya.
Saa 3 watu wa Sinza.
Bana mkubwa anza watu wasi.
Watu wa Sinza ndo wanaanza kufika nyumbani kwanza. Kwa sababu wote watakuwapeleka.
Saa 3 kamili watu wa Sinza.
Mimi nakaa Kinondoni, sio mbali, sio mbali, kino mbali.
Wewe Kinondoni sio mbali. Bwana noma sana. Bwana ni aje?
Haina noma.
Mazoezi anaenda.
Ah, kama kawaida.
Sawa, Onesmo bwana, mimi nimekutembelea huku. Watanzania wanataka pia kusikia.
Onesmo, leo usiniache, leo usiniache. Usiniache.
Poa.
Oa, usiniache, mimi sitia mbele. Leo anakwambia haja request leo. Leo haja request leo.
Haja request leo. Leo kapaki pale.
Leo Pearl white.
Kanyoka.
Nyoke.
Noma sana.
Oa, mimi leo sitia mbele.
Onesmo bwana, unapewa hongera nyingi sana na watu. Mimi nimekufuata huku.
Bwana hii ndio familia yangu ya gym bwana.
Au vipi eh?
Unasikia nipo gym? Kule tuna Shetta kule, umeona kule Shetta wewe?
Shetta kajificha kule.
Barnaba naye ulimuona mdalo Barnaba nafikiri kashamaliza kaondoka.
Barnaba tumepishana naye hapa. Noma sana, hongera sana mzee wangu.
Sikia hapo. Asante sana.
Sawa sawa, hebu mtuambie ni kwa nini mara nyingi tunakuona ukifanya mazoezi ukiwa peke yako, hauko na Diamond Platnumz?
Sasa Diamond ndiye anafanya mazoezi nyumbani.
Okay.
Yeye ana gym kabisa papa nyumbani. Yes, kwa hiyo sasa mimi ndio kunichanganya, si unajua? Mimi popote kambi.
Watu wanasema watu wanajua labda unamtrain Diamond kutokana na ule mwili aliokuwa nao labda vile pia.
Tunafanya mazoezi tu kwa sababu mwenyewe mtu wa mtaani. Umfundishe katika kitu anakijua.
Anazijua chocho, anajua hii chuma ukipiga unajaza wapi?
Mtu anakijua, unamfundisha nini sasa wewe? Yeye anaweza kukufundisha wewe.
Acha bwana.
Ana njia zake mwenyewe za shortcut.
Kwa Diamond saizi yeye mwenyewe yuko fit, ukimwangalia yuko fit mazoezi.
Kwa vizuri anajiweza.
Unawashauri nini wasanii ambao mazoezi sio kipaumbele chao? Yaani ambao hawapendi kufanya mazoezi?
Kila mtu ana hobi yake, kuna mwingine hobi yake sio mazoezi. Kwa mtu anafuata hobi yake ambayo anayoipenda yeye.
Okay. Sawa, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe Onesmo. Nadhani movie letu litakuwa linaishia hapa sasa. Labda uzungumze na Watanzania ambao wanapenda kila ambacho unakifanya.
Haina noma. Ambao wanapenda mimi kile ambacho ninachokifanya, nawashukuru sana kwanza kwa mapokezi yao kwangu, kwa upendo wao kwangu. Na mimi nawaambia wazidi kupenda kile wanachokifanya wao. Kwani ndio kikubwa zaidi kuliko kinachokifanya mimi hapa.
Yeah.
Kwa mimi nafanya ninachokipenda mimi hapa, ndio maana nakifanya. Ndio maana niko hapa.
Yeah.
Kwa na wao wakipenda zaidi wanachokifanya wao, watakuwa zaidi hapo walipo.
Yeah.
Kwa hiyo ushauri wangu ni huo tu, kila mtu apende anachokifanya.
Nimefurahi sana washikaji zako wanasema leo inabidi lift za kutosha.
Lift ya mtu tunaanza na watu wa karibu, tunaanza na watu wa Sinza.
Watu wa Sinza tupewe kipaumbele. Watu wa Sinza.
Watu wa Sinza bei
Kutoka watu wa Sinza, tutakuja
Watu
kipaumbele.
watu wa Magomeni, napita moja tushikate pale.
wa Sinza tupewe kipaumbele jirani hapa.
Tutafikia Manzese. Muda wa kuondoka, atakayejisikia kuondoka naambia nampeleka afu narudi mimi kuendelea mazoezi.
Au vipi? Bwana safi sana. Mimi naitwa
Bana hapa tuna trainer Ghost njoo, tuna trainer pale.
Yuko wapi trainer? Mwite trainer hapa.
Huyu hapa bwana.
Mwite trainer bwana.
Hapa tuna trainer.
Hapa juu bwana kuna partition hapa. Hapa nusu kukaa huko kwenye magari wanafanya mazoezi huku.
Kwa hiyo
Kule wana request.
Hapa tuna trainer wetu hapa wa gym.
Kwa Onesmo katoka kule sasa hivi kama huko.
Acha bwana.
Anaitwa Ghost the trainer.
Ghost the trainer.
Huyu ndo anamtrain Barnaba. Unaona Barnaba mabadiliko yake, huyu mwamba. Sometime na moja moja Shetta naye, sasa ndio wote gym family.
Yeah, sure.
Yes, na ni trainer wa huu. Ukiwa na sehemu yako kwako wapi unataka mazoezi ukimcheki. Tupo naye kama gym partner kwa ajili ya mazoezi lakini.
Ngoja. Kama gym partner. Ghost trainer.
Yeah.
Yo, mambo vipi ndugu yangu?
Tuko vizuri.
Tuko poa ndugu yangu.
Bwana, uona unawatrain watu wazito sana. Yuko Onesmo, Shetta, Barnaba, kuna wasanii wengine ambao mimi pia huenda siwajui. Inawezekanaje kuwafanyisha mazoezi wasanii wakubwa, watu wakubwa kama hivi? Inakuwaje rahisi kwako?
Sometimes siwezi nikasema hapa mimi na kitu au najua, ila it's happen. Mwenyewe sikutegemea kama siku moja nitakuja kuwa train hawa wakina Barnaba, watu wengi na wa train. Kwa hiyo sijawahi kutegemea katika maisha yangu kama nitakuja kuwa train. Yaani it's just happen.
Yaani imetokea kwamba nimejikuta na watrain na wanakubali kazi yangu, wanabadilika. I'm keeping going, yani I'm keeping going hard on them. Yeah.
Sikia Barnaba msumbufu sana akija gym.
Ah, yeah, ni mtukutu.
Barnaba anasumbua sana.
Ah, sumbua sana. Sema ndo hivyo, lazima niende naye sawa.
Amebisha mpaka vyuma vimekubali.
Anajitahidi. Yeah.
Shetta vipi tabia yake akiwa gym?
Shetta mwenyewe si yupo pale, Shetta mwenyewe. Shetta mwenyewe si yupo kule.
Huyu ndio anafanya Onesmo anakuwa mwenye, huyu ndio mwenye gym.
Inakuwaje baba?
Huyu ndio father gym bwana.
Karibu God.
Tuko vizuri, we good bro.
Nakubali.
Huyu ndio father gym wetu.
Unatoka media gani?
Huyu ndio father gym.
Nasikia huyu ndo anakufanya wewe unakuwa hivyo Onesmo.
Huyu ndio father gym wetu.
Yeah, naam.
Huyu ndio mmiliki halali wa hii gym.
Unatoka media gani?
Ninatokea 7 Media.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Mwite Baba Levo aje akamue hapa.
Ndio media yake sasa
Hajafanya mazoezi.
Lazima aje akamue.
hiyo.
Kesho atakuja.
Baba Levo tunakutaka hapa. Baba Levo tunakutaka hapa. Karibu sana.
Hajapunguza kitambi kile.
Aje punguze kitambi.
Au vipi?
Karibu sana Baba Levo.
Au vipi? Nimeisha hilo.
Appreciate.
Bwana Ghost Trainer, una lipi la kuambia sasa wasanii ambao hawapendi kufanya mazoezi?
Unamwona God?
Mimi nawashauri jambo moja kwamba mazoezi ni jambo moja muhimu, ni kitu muhimu, ni maisha pia. Kwa hiyo kila siku hata wewe mwenyewe itakusaidia siku moja. Leo hii huwezi ukaelewa, ila kesho unaweza ukaelewa.
Mmoja kufanya interview, hata mmoja kufanya interview.
Mazoezi jamani ni afya. Basi. Yeah, hivyo.
Bwana mimi nimefurahi. Bwana mkurugenzi njoo bwana tuambie kidogo.
Bwana tuna partner mwingine ya gym.
Utuambie una rai gani kwa wasanii ambao hawapendi kufanya mazoezi?
Baba G.
Wasanii kwanza lazima wafanye mazoezi kwa sababu wao kila siku wanaonekana kwenye TV na nini.
Sogea hapo leo. Tunakaa mbali wapi?
Lazima kwanza msanii awe na personal appearance. Hiyo ni kitu muhimu sana.
Yeah, sure.
Yani kitu muhimu. Yani mfano hata ukimwona mzee Mondi pale ana six pack, unafikiri unaziona sio?
Advocate. Bwana unamalizia malizia.
Nguo zinakaa.
Kuvaa nguo zinakaa. Yani wote, yani mazoezi ni muhimu kwa ufupi.
Au vipi?
Acha kwa muonekano, hata kwa afya. Yani sio kwa wasanii peke yake, kwa Watanzania wote wanahitaji mazoezi.
Mimi binafsi nitakuja bwana. Mazoezi ni muhimu sana. Safi. Ni aje mzee wangu?
Kama kama.
Tuko vizuri? Hebu niambie wewe una train na wasanii wakubwa hapa, lipi ambalo unaliona kwao, ni wavivu wanasumbua au utaratibu wao ukoje?
Au piji.
Unaona kama hivi Shetta, kina Shetta kidogo anajitahidi, unajua.
Au piji.
Yeye kuna wengine anaweza kaja leo, unajua. Anaweza kaja leo ukimpa program za mazoezi. Kabla hajaanza mazoezi, asa block basi mimi kesho narudi. Unaona hiyo? Akiona mazima. Ila Shetta kina Barnaba kidogo yaani wanabidii, unajua. Wanabidii, yani wanaonyesha kidogo matumaini kwamba wanaweza kufanya chochote kile, unajua. Ila wengi wanakujaga anaweza kaja, unajua mazoezi unaweza kaanza leo, unajua. Ukaona mtu labda yupo ana muonekano fulani, ukaona hichi kitu naweza kafanya ndani ya mwezi au wiki, ikawa kama fulani, unajua. Kwa hiyo anapofanya kile kitu anaona hawi, anaona hii kazi sio, unajua. Unajua hiyo.
Anataka kukimbia.
Arudi. Unajua hii kazi nataka imani. Ukiacha na nguvu. Nataka imani na roho ngumu. Ukiwa na imani na roho ngumu kwamba mimi nafanya, hata kama unajua unapoanza kitu unaanza kama kiafya tu, kwamba nifanye kama nifanye tu kiafya. Unajua? Mimi kama Onesmo huyo, Onesmo mimi ndo namtrain. Unaona vizuri? Kwa sababu alikuwa ni bigi. Ibidi kabla ya kumtrain kumpunguza, kabla yote ibidi kwanza nipunguze kwanza awe kwanza mwepesi. Unaona? Awe mwepesi kidogo ili mradi mafuta mafuta kidogo afanyeje? Yayuke, unajua? Kwa hiyo mpaka sasa hivi yule pale unapomwona yule pale mwezi ujao au kufika mwezi wa kwanza sio wewe ambaye utamuona yule.
Anakuwa amepungua.
Yeah.
Bwana safi sana. Ngoja nipige story na Shetta pale. Bwana Shetta yuko huku. Shetta. Bwana Baba Kaira ni aje boss?
Mambo vipi?
Tuko vizuri.
Kama kaa.
Bwana 7 Media.
Karibu kaka.
Tumekutembelea mpaka gym.
Karibuni.
Kumbe wewe ni mtu wa mazoezi sana bosi wangu.
Miaka mingi.
Noma.
Mdogo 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 mdogo.
Hongera sana kwa hii consistency.
Thank you my brother. Niambie.
Siri ya mazoezi ni nini kwa msanii ambaye ana tabia ya kuingia studio na kurekodi, lakini pia anatakiwa kwenda stagini kufanya shows?
Umesema Idi atakiwa kutoka hivi. Hakikisha interview.
Nini ambacho anatakiwa kufanya kuzingatia sana mazoezi?
Basi mimi nimewaita kwa. Kama unifuata mimi.
Mi mazoezi ni lifestyle.
Yote nitapiga.
Yaani napenda. Unajua kwa lifestyle yetu ya maisha ya kila siku. Sometimes tunakula sana ma junk food, lakini sometimes hatupati muda wa kupumzika vizuri na vitu kama hivyo.
Jina push up hapa.
Usipojiangalia muonekano kwanza, lakini na afya. Kwa hapo kuna vitu viwili, afya na muonekano. Kwa sababu ma junk food haya tunayokula yanatusababisha magonjwa mengi sana.